Nini?
Mimi ndasema tu akipata nafasi niseme bwana, Dogo Founder anaweza, anajua mkoani kuna wangapi wamefanya kama hela lakini hawajatoboa. Kwa Mwenyezi Mungu tu afu yani shida kwangu yani ni kumpa tu baraka, naweza nikampatia tu zidi ya baraka afanikiwe one point zingine.
Ndio. Niko na follow Bugatti. Oya, mambo ni vipi? Kama kawa, I hope kila kitu kiko fresh. Na siku hizi bwana, kuna mambo ambayo utakuwa ulikuwa unajiuliza sana. Of course unaelewa kile ambacho kinaendelea kwenye kitaa chetu. Na nazungumzia Nyarugusu kwetu hapa, kile ambacho kinaendelea hapa nadhani unaelewa. Sasa niko na follow Bugatti Kapulu Matete, nataka aweze kutusanua mambo mengi ambayo hatuyajui. Kama kawa, unyama ni mwingi.
Sana brother. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kimya sana mzee.
Ah, nipo bro, nipo sitendo hivyo tu la nipo.
Show nyingi sana.
Ya za kawaida tu bro, maana nizozifanya ni kama zile zile zamani tu.
Tangu umeanza kufanya hizi show zako mpaka saa hizi, of course umeanza kufanya show tangu mwaka huu mwanzoni mpaka saa hizi bado show zinakuwa zinaendelea. Unaweza ukawasanua watu kidogo, ni umepata faida gani au nini ambacho umefaidika?
Mambo mengine ni private kwangu ambayo sipeleki sana kwenye media.
Ndio.
Cha kwanza tu nitasema tu moja, nimezidi kuongeza umaarufu kwa zile show zangu.
Ndio.
Kwa hiyo zingine zile faida zingine mimi nazificha tu.
Na saa hizi unaitwa baba mzee.
Ya hiyo hiyo halali kabisa.
Baba.
Sio niite baba bro, tunaelewa mazingira.
Unaitwa baba.
Ya anaitwa baba, anaitwa baba.
Lakini watu walikuwa wanadhani kwamba utaitwa baba kwa Ami, lakini imekuwa kidogo tofauti.
Ah, nitaitwa tu. Yote ni mipango ya Mungu.
Kwa Ami. Serious.
Nitaitwa tu, yote ni mipango ya Mungu.
Kuna uhusiano gani ambao upo kati yako na Weusi?
Ya Weusi ni brother. Ni brother yangu, sio mama yake pale ni mama yangu tu.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme ni brother tu, mkitaka mjue mengi muulizeni tu mama, atawaelekeza moja mbili tatu atafunua tu.
Ndio.
Yeah.
Na hii kazi mmeifanya kama ki brother brother au pia kuna ile kusaini na mmelipwa hela ndefu?
Mimi nimekuja kama mtoto wa familia. Labda wengine ndo watakuwa wamelipwa, ila si nimewakuta tu studio nikaambiwa na brother, hivi ana moja mbili tatu ungesaidiana na wenzako. Basi aje nikafanye, sio kesi sana, maana ni nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka unamsikia Dogo Founder.
Namsikia dogo yuko vizuri. Mwenyezi Mungu tu amfungulie njia, amzidi kumpa baraka tu aendapo afanikiwe zaidi.
Labda wewe ungepewa nafasi ya kuongea, yani kumuongelea, yani ungekuwa unaongea kitu gani?
Muongelea kiasi gani au staili gani?
Yani kumuongelea, yani ile kusema kwamba yani kama mimi wakiniambia huyu founder vipi? Mimi namuona nini yule dogo, kuna namna fulani anafanya hivi. Yani wewe, yani ukipewa nafasi umuongelee founder unaweza kuongea nini?
Mimi ndasema tu akipata nafasi niseme bwana, Dogo Founder anaweza, anajua mkoani kuna wangapi wamefanya kama hela lakini hawajatoboa. Kwa Mwenyezi Mungu tu afu yani shida kwangu yani ni kumpa tu baraka, naweza nikampatia tu zidi ya baraka afanikiwe one point zingine.
Ndio. Bila shaka nyie mko na bosi mkubwa sana, na nyie kama kumbukumbu zangu nyie ndo mna bosi, mlikuwa na channel kubwa sana na mlikuwa na bosi ambaye alikuwa anawawekea pesa nyingi sana. Unadhani bosi wenu alikuwa anakuwa mawapi kiasi kwamba nyimbo zenu tulikuwa tunazisikia hapa kwetu Nyarugusu, tulikuwa watu walikuwa wanazipiga Kongo, lakini zilikuwa zinapenya sana kama hii nyimbo ya Dogo ilivyopenya.
Ngoma zetu zilipenya bro. Zilipenya Kongo na hapa nusu hapa kambini kwetu, zilipenya nusu ya Kigoma, zilipenya Ulaya, Kenya, sehemu nyingi sana, ila pale palipo Mbembe nilipopenya.
Ndio. Ndio.
Lakini kuvuka Dar es Salaam sana, Tanzania sana ikupenya sana hapo. Ila zilipenya sehemu nyingi sana tofauti na hapa Tanzania zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na labda watu walitaka wajue saizi Follow Bugatti amekuwa kuna ile zamani ulikuwa unafanya ukitoa ngoma inakuwa inaenda viral sana, lakini siku hizi ni kama kuna ule yani kuna ile kama ngoma zinakuwa ziendi na nini, inakuwa vipi?
Bro, kuna vipindi vya kazi. Kwa hiyo usifikirie kila kipindi wakati mafanikio mafanikio, maana kuna vipindi vingine mambo yatachange.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tu tutafanya vikubwa, tutazidi kufanya vikubwa. Kwa Mungu bado ana mipango kwa muda huu tu hivi. Kwa muda mwingine ukija na imani tutapasua kama kawaida yetu. Yeah.
Mtanyonga.
Tanyonga kifupi yani.
Bila shaka nikupe hongera kwa ngoma ile ya Echwanda, ile ngoma imekuwa vizuri sana. Nani ameandika ile?
Ile ni ngoma nisikufiche bro. Ile ni ngoma ambayo yani Dalton ndo alileta. Nina mawazo kama haya. Kawaida yangu mimi mmoja waga tu napiga sana sababu za kubadilisha.
Ndio.
Hapa tungepita huku na huku na huku itakuwa kubwa zaidi. Tukafanya mabadiliko kama hayo. Kazi tukaona kabisa mapokezi yao makubwa, hata nikasema Mwenyezi Mungu amesikiliza maombi yangu.
Ndio. Hongera sana kwa kumrudisha Ami Queen.
Asante sana.
Tarajia lini mtoto?
Mwenyezi Mungu tu akibariki mtampata mtoto, maana mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yeah, sisi nikaforce yani awe na mtoto ambao Mwenyezi Mungu hajamleta.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa watu wanaomfuatilia Follow Bugatti.
Nasema tu mimi nawapenda. Isitoshe tu mimi Kisumu tuna kazi yetu na wasitoke kutufuatilia tu, sisi bado ni wanao, ndugu zao, bado tunataka support yao kifupi.
Huyo ndio Follow bwana, kama ulivyoweza kumsikia. Tuna mengi ya kuongea saa hizi, niseme tu tutakutana next time na Follow nitamtafuta tuweze kupiga mastori mengi sana. Sana. Nyuma ya kamera bwana unamkuta Erasto Busman, mimi ni Fadhil Kemax, Prison Mtebwa, Mr Talent TZ.